Kuna watu wengi walikuwa wanauliza kuhusiana na hii video ambayo ina trend TikTok ya huyu jamaa hapa akielezea, akiimba Mahamuri ya Bamburi na nini, lakini pia akielezea vile ambavyo bana mzee Bin Kalama aliaga dunia. Hii video ni ya kitambo sana, ni ya 2022 huko kama sikosei, na tulifanya na Heartbeat Photography kwa tumeenda mazishini kwa Bin Kalama huko Bamba huko Kilifi County, sio bana? Sasa imetokea kwamba ile channel yani ilifungwa kitambo. Sasa videos bana tumezipata tena jana na kuanza kuposti kwenye mitandao ya TikTok nini na nini vitu kama hivyo. Sasa zikaanza kutrend, watu wakakujua ni nini haswa kilikuwa kinaendelea hapa. So ni ya kitambo, so kulikuwa ni mazishini kule kwa Bin Kalama, tukapatana na wasanii hawa wa Mwanzele, nyimbo za Kimijikenda, sio bana? So hii hapa ndo full video ya huyu jamaa hapa akizungumza mwanzo mwisho. So tumeweza kuileta hapa tu kwa sababu ya mashabiki ambao walikuwa wanataka kufahamu nini haswa kilikuwa kinaendelea pale. So msanii huyu hapa anaitwa Lucky Page na yuko pamoja na wasanii wenzake kipindi hicho. Kuna huyu mwingine hapa alikuwa analalamika kwamba Mr. Bado amembania ngoma yake kipindi hicho. So sijui iliishaje kwa sababu sina mawasiliano nao hawa jamaa, siwapati kabisa kwenye line, vitu kama hivyo. So tumsikilize mwanzo mwisho, alafu yes tu enjoy pamoja, lakini pia endelee kupumzika mahali pema peponi mwenda zake Bin Kalama. Mimi naitwa Captain Nyota, hii ni Captain Nyota TV. Kipindi kile hii ilikuwa inaitwa Mvumo Extra TV, but ilishaishaga, sio bana, haina vanga.
Yaani kifo cha Bin Kalama, ugonjwa wake, ambacho jambo ambalo linasikitisha sana mimi kama msanii na Bin Kalama msanii mkongwe, ni kwamba yeye alipopelekwa Makadara na watoto wake, mimi niliwahoji watoto wake, walimpeleka pale watoto wake wawili, huyo Nicodemus na Baraka. Walipofika pale, Bin Kalama hali yake ilikuwa mbaya sana. Alikuwa jambo la kwanza anahitajika kufanya bonge la x-ray, ushaona. Lakini sasa alipofika pale kukawa kuna bonge la queue, kuna line, ushaona pale. Sasa wale watoto wakawaomba yule mhudumu, tafadhali naomba huyu mshughulikie haraka kwa sababu hii ni emergency, ushaelewa. Lakini sasa yule mhudumu akasema kwamba sikiza, wewe sio babako peke yako si ambaye anahitaji x-ray, mwache akae hapo hapo, sawa. Hiyo mhudumu ndo alisema. Sasa jambo kama je, Mbosso anaweza kukufa akiwa anasubiri kwa line? Mbosso yule Diamond anaweza kufa? Mbosso ile Harmonize anaweza kukufa? Kwa sababu yani anasubiri kwa line kwa wheelchair, huyu yake ni emergency, ushaelewa. Lakini Bin Kalama kifo chake imekuwa hivyo. Na kama nyinyi ni wanasiasa alafu mkiwa mnapiga siasa mnasema mnapenda wasanii, please hilo jambo achaneni nalo. Mimi nimekasirika sana. Tafadhali wanasiasa, governor wetu Kingi, Governor Joho ambao ni 001 Makadara kwa kwako, tafadhali Governor Joho, hilo swala ulishughulikie. Wasanii usiwapende kama labda wamekufa. Japo namshukuru Governor Joho ameshughulika sana mambo kumshughulikia Bin Kalama. Naitwa Lucky Page aka Sokari Samkanga ziarangu chemchemu. Ajali za barabara zindafugonya sena nambira. Ajali za barabara zindafugonya sena nambira.
Ajejo
Platinum Diamond, toto la Kimanyema, Chibu Dangote.
Yami from Tanzania.
Na unatazama Captain Nyota TV.
Junior Fortune 001.
Na subscribe kwa Captain Nyota TV.
Uogopi.